Story.
Maisha jela si mzuri.
Kaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Kama unaona mdada anapendeza sana akiwa kwa uniform, nunulia mke wako. Iko tayari hata usiogope.
Oh, poa sana.
Mambo? Ukoje?
Niko poa, niko poa.
Ile vazi lako ni safi. Nyinyi ni wasafi huku.
Nilitoka naye Naivasha hizi.
Oh, ulikuwa Naivasha? Haujaanzia pa Eldoret?
Sijaanzia hapa, nimetoka Naivasha.
Naivasha umekaa muda gani?
Naivasha nimekaa 4 years.
4 years.
Yes.
Na LD?
LD hapa sijakaa, nilikuja mwezi wa 9.
Ukisafirishwa kutoka Naivasha kuja huku, mtu anabeba vitu zako.
Mpaka ubebe vitu zako unaenda nazo.
Huwa mnapewa uniform kama ngapi?
Unapewanga tu pea moja, lakini sasa tangangana tu. Lakini saa zingine serikali inapeananga once in a year ama two mara mbili.
Mnapata. Ametoka Naivasha, imekuwaje leo hii nampata katika gereza la wanaume hapa Eldoret? Atatuambia yeye, hata majina yenyewe bado hatuyajui. Karibu kwa makala ya True Story leo hii, nikiwa katika gereza la wanaume hapa Eldoret. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Nicholas Kipkosgei Kirwa.
Nicholas
Kipkosgei Kirwa. Yes.
Habari ya Kirwa?
Nzuri sana.
Naivasha ndo lilikuwa gereza la kwanza ama kuna penye ulitoka pia ndo ukaenda Naivasha?
Nilifungiwa Kapsabet, nikakuja hapa Eldoret, nikakaa kidogo hapa Eldoret, nikapelekwa Kisumu, Kisumu Maximum. Kisumu Maximum ndio nikaenda Naivasha.
Kwa umezunguka zunguka kwa hizi gereza?
Nimezunguka kidogo. Kidogo tu.
Miaka ngapi kwani?
Tangu nishikwe. Nilishikwa 2016, nikafungwa 2017, ndio nikakuja hapa. Kaletwa hapa Eldoret ndio nikaenda Kisumu.
Okay. Wewe mwenyewe ndio umekuwa ukirequest hizi transfer za prisons ama ni gereza tu likiamua?
Na requestingi kwa sababu naona unajua kifungo mrefu hiyo kukaa pale pamoja, unaona kama ni ngumu sasa, naona acha tembee tembee kidogo.
Mbinu ya kukabiliana na kifungo chako.
Hiyo ni mbinu ya kukabiliana na kifungo.
Unasema kifungo kirefu inabidi utembee tembee kidogo.
Mpaka utembee tembee, huwezi kaa pale pamoja.
Nyumbani ni wapi?
Mimi natoka Nandi County, Nandi Hills, location Kosoiwa.
Kosoiwa.
Kosoiwa village.
Wazazi wako huko?
Wako huko. Wako saa hii hata saa hii.
Huwa mnaongea?
Tunaongeanga sometimes, hata kuna wakati walikuwa wamekuja, kaongea na hao, wanakujanga.
Na mwenyewe ulikuwa tayari una familia ama ulikuwa bado? Ukishikwa ulikuwa umeacha?
Sikuwa na familia.
Una miaka ngapi saa hizi?
Saa hii niko na 32.
Ulishikwa ukiwa na 26, 25. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tu mtu ya kibarua kibarua, lakini nilikuwa nafanyanga estate kwa kampuni. Nilikuwa nimeandikwa kazi kampuni.
Kazi gani?
Nilikuwa nachunanga majani chai. Hiyo kazi ilikuwa mzuri kwa sababu per month nilikuwa napata kitu kama 15,000. Yaani inategemea bidii yako. Naamkia asubuhi kwa shamba toka kitu kama saa 9, saa 10.
Na mnalipwa kwa siku, kwa wiki ama kwa mwezi?
Kwa mwezi, nalipa kwa mwezi. Sasa unaona ukichuna majani chai, unachuna, ikifika kitu kama saa 3 wanaenda wanapima kipimo ya kwanza. Sasa labda umechuna kama 20 kgs, wanapima hiyo ya kwanza, haya, alafu akishapima hiyo inaenda, trakta inabeba inaenda, mnarudi tena kwa shamba mpaka kitu kama saa 7 mnaenda tena, saa 10 ni hivyo. Yaani mnakaa yenye mmechuna ndio mnaenda kupimisha hiyo. Mwisho wa mwezi hesabu zako zote inahesabiwa, lakini wanalipanga mpaka na advance. Advance wanapeananga kitu kama 3000 ama 4000 inakushikilia mpaka mwezi ishe.
Ulikuwa na ndugu zako na dada zako?
Sina dada, lakini tunakuanga mandugu watatu, wengine wako nyumbani. Saa hii nilisikia mwingine anakuwa na mapikipiki, mwingine naye ako tu kwa kazi ya nyumbani hapo kidogo kidogo, barua kibarua.
Unasema ulisikia. Ina maana wenyewe hawaji kukuona?
Hao mandugu yangu tangu nishikwe hawajawahi kuja. Hawajawahi. Mtu mwenye anakujanga tu ni mama, labda na shosho tangu 2016.
Hamna ndugu yako hata mmoja amekuja?
Hajawahi kuja. Hata nikiwa gereza ya Kapsabet, nikiwa remand ya 2016, kuna ndugu yangu huyo alishikwa na kwa pikipiki, lakini hakukaa.
Yes. Yes.
Tajiri alikuja akamtoa tajiri yake mwenye alikuwa anamfanyia. Sasa hata nikafikiri ataenda kuniona, ataenda kuja nione, lakini hakukuja. Lakini si mbaya, nikasema bado tu ndugu yangu.
True Story.
Mlikutana gerezani akakuona kwa jela.
Tulikutana gerezani, alikuja, unajua hata mimi sasa Kapsabet kuna kuanga na ward 1, 2, 3 na 4 na 6. Nilikuwa naishi 3. Nikiwa 3 alikuja akawekwa 6. Asubuhi kama tunatoka kunywa uji, kamuona na huyu ni ndugu yangu. Sasa huyu ni last born, anaitwa Kibrono.
Kibrono.
Nikaita anaitwa Kibrono. Nikaita hii Kibrono, nini bwana?
Bwana ni pikipiki bwana. Na unajua hiyo wakati yeye anakuja anashikwa, mimi nimekaa kaa hapo around 8 months kwa sababu nilikaa remand 2 years.
Wa?
Na nilikaa tu. Sasa kaita yeye akaniambia ni pikipiki. Sasa tukakaa kaa hapo, akakuja akatolewa. Nikafikiri hata ataenda kuja aniona, lakini hakukuja. Hakuwahi rudi up to now. Lakini ambianga tu bado ndugu yangu.
Yeye ndio kitinda mimba.
Yeye ndio kitinda mimba.
Na wewe ulikuwa katikati ama wewe ni first born?
Mimi ni first born. Kuna hiyo wa pili alafu kuna yeye.
Kiprono akakwambia wanasemaje huko nyumbani kukuhusu?
Kiprono tuliongea maneno ya nyumbani, akaniambia nyumbani ni mzuri, wanakushughulikia wakutafutie maneno ya bond. Kangojea mpaka tu wakati nilifungwa, sikuenda bond.
Jamani, Kiprono uko wapi wewe? Na ulionja sel, unajua venye ni kugumu. Hujawahi kuja kumuona ndugu yako. Hebu tumuite, hebu ita Kiprono.
Silas Kiprono.
Miano inye. Silas Kiprono. Ara.
Silas Kiprono. Alafu kuna wajomba tena hapo, hata wakujange kuniona. Hata kuna mwenye tulitairingi na yeye, ndugu ya mama yangu hapo, hajawahi kuja. Na mjomba yangu mmoja hapo tena ni pastor, hata hajawahi kuja. Naishingi Kipsikak. Kuna mwingine driver, hajawahi kuja. Kuna mwingine ako Meru, hajawahi kuja tena, lakini wajomba wangu tu.
Ukikaa ufikirie, nina ndugu zangu, nina wajomba zangu na hawajawahi kuja kuniona. Unapata picha gani? How does that make you feel?
Saa zingine nakaanga nafikiria, naona na sijawahi wakosea, tulikuwa tunakaa nao vizuri, lakini sasa inanishindanga, najiulizanga tu, lakini nasema tu kulingana na venye dunia inaenda saa hii, hata Biblia inasema ya kwamba upendo ya wengi itapoa, kumaanisha hata ndugu yako upendo yake inaweza poa kwako.
Ama kosa ulokosea labda ndo kosa kubwa sana ambalo wameshindwa kulivumilia.
Sijawahi wakosea. Sijawahi wakosea.
Kwa kosa lililokuleta gerezani, unajua hatujalizungumzia. Labda kitu ambacho ulikifanya ndo kitu ambacho kiliwakwaza sana.
Sidhani, kwa sababu hata sometimes saa zingine nakuja kupiga simu kwa welfare tukiwa huko Naivasha na Kisumu. Tunaongeanga na hawa vizuri sana, hata mpaka nawaulizanga nilikosa nini. Wanasema hakuna makosa, wanasema tu maisha imekuwa ngumu. Nang'ang'ana naye na kubaliana naye.
Turudi sasa kwa kesi basi.
Okay.
Manake unasema hii kesi ya muda mrefu inabidi mtu hata uzunguke zunguke kwa magereza ndo mbinu ya kukabiliana na kifungo. Ulifungwa muda gani?
Nilifungwa 20 years.
20 years.
Yes.
Na ulikuwa umekaa remand 2 years.
Nilikaa tu.
Zilipunguzwa?
Haijawahi punguzwa. Hata kukuja kwangu hapa nilikuwa nimeandika appeal ya High Court hapa Eldoret na ikanisukuma, yani ikaniambia sukuma hiyo kifungo, hiyo kifungo ni size. Nikakuja wakati koti Kapsabet ilifunguliwa High Court, nikaandika hiyo sentence review Kapsabet. Ndio imeniita kutoka huko. Bure ningekuwa bado niko Naivasha.
Unasema wakati uliandika, uliappeal mara ya kwanza walikuambia iko sawa?
Waliniambia hiyo nini iko sawa. High Court iliniambia we sukuma hiyo kifungo.
Ulifanya nini?
True Story ndani ya Jambo Kenya.